Yakabomoka au kwa namna yoyote yanaweza ka crack yakaleta shida. Kwa hiyo ukiangalia ni duration ya miaka 10, yani tathmini inapofanyika haimaanishi wanapotoa hizo data kusema kwamba majengo 64 labda yataanguka, haimaanishi labda kesho litaanguka lile kesho ni duration ya muda mrefu. Kwa hiyo umeona toka ametoa hiyo tathmini ni miaka 10 imepita.
Miaka 10 imeshapita.
Kwa hiyo saa hizi baada ya miaka 10 limedondoka lingine, labda baada ya nanilia miaka kadhaa litakuja lingine. Kwa hiyo ni kuna ule usanifu wa majumba ambao yanatakiwa afanye, lakini pia ni kuwekeza umakini kwamba architecture yoyote ni kwamba unapotaka kujenga let's say gorofa ina gharama zake na vipimo vyake ambavyo gorofa aina yoyote ile. Kwanza ni basement. Gorofa yoyote ukikosea kwenye kitako basi moja kwa moja unaweza sio hiyo gorofa linaweza lisiwe imara hata kama utatumia nondo ngapi, lakini design kama kitako chako hakijakaa vizuri, basi ujue kidogo inaweza ikaleta shida.
Okay. Sa nadhani tunaofuatilia pale Dar es Salaam mmeona jinsi Kariakoo ilivyo banana kwa majengo marefu na nini. Kwa hali kama ile, yani tuseme wewe ungeshauri nini? Kwa sababu ukiangalia infrastructure ya pale Kariakoo sidhani kama ni mazingira rafiki sana kwa watu pengine kufanya biashara katika population ya watu wengi, na tungesema ile ililimia sijui ni asubuhi, ingelikuwa labda tuseme ni mchana au majira ambayo watu wengi wameshaingia katika maeneo ya biashara, sijui ingekuwaje. Wewe ungeshauri nini hapo?
Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo mimi ningeweza kuvishauri pale. Kwanza ni kuboresha nyenzo za ujenzi ambazo ziko bora. Majua wengi Kariakoo imekuwa ni sehemu ya kibiashara kwa miaka mingi sana, na kama imekuwa sehemu ya kibiashara, basi kila mmoja anapenda kuendelea kuongeza faida. Leo hii mtu kumiliki ghorofa Kariakoo, wewe ni bilionea kwa sababu ni sehemu ya kibiashara. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepangisha frame zimeisha, anatamani labda kuendelea tena, labda kwa sababu unakuta miaka 10 iliyopita ukienda kuna magorofa mapya ya Kariakoo unakuta lilikuwa gorofa moja, mtu kafumua kaongeza la pili, la tatu, la nne, la tano, lakini which is not bad, lakini basement yake chini ikoje?
Anaongeza la pili tena juu ya.
Je, mlitengeneza basement kiasi kwamba labda leo mimi najenga gorofa, let's say gorofa moja, lakini basement ambayo nimeiweka kule chini ina uwezo wa kubeba gorofa sita au inaweza kubeba gorofa saba. Je, ina uwezo huo? Unaweza lisitokee tena hapa baada ya miaka 5, miaka 6, lakini kesho na kesho kutwa likatokea. Mfano tu, kwani kuna matetemeko mangapi ambayo yametokea hapa Tanzania na yamepita pale Kariakoo na hajaangusha? Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna factor ambazo zipo zilichangia hivyo. Kitu ambacho kinaweza kafanyika, serikali hata wale ambao wanatoa hivi vibali kwa ajili ya ujenzi, mimi nadhani pale tuangalie madhubuti, lakini pia sheria madhubuti kwa ajili ya ujenzi zipo, ziangaliwe vizuri, zifanyiwe review kiasi kwamba hili jengo limejengwa. Let's say tuchukulie kitu kimoja kwamba kuna hizi piramidi ambazo zipo Israeli, zipo wapi Misri, zimejengwa miaka gani?
Miaka mingi sana.
Lakini mpaka leo hazina namna, yani hata kusema kwamba kuna mabomu huko yanapigwa, sijui piramidi ziko vile vile. Lakini tuna ujenzi wa majumba mbalimbali ya wakoloni. Niangalie kuna gorofa pale Kariakoo lina almost miaka isiyopungua.